Shalom watoto wa Mungu. Kwa jina naitwa Mary Prisca Sylvester Mabumba na abudu katika kanisa la RGC-City of Hope Toangoma. Leo ningependa kuongelea heshima kwa wazazi. Kama tunavyojua, wazazi ndio kila kitu katika maisha yetu kwenye hii dunia, na bila wazazi tusingeweza kufika hapa tulipo. Kama Waefeso 6:1 inasema, enyi watoto heshimuni wazazi wenu katika Bwana, maana ni vyema. Tunavyoambiwa hivyo inamaanisha kwamba sisi watoto tunatakiwa tusikilize kila fundisho ambalo wazazi wetu watatupa. Wakituambia acha kufanya hiki, unaacha. Akikwambia acha kutenda hiki, unaacha kutenda hilo jambo. Na kama sasa dunia inavyoendelea, utandawazi ni kitu ambacho kipo kina trend sana. Kwa hiyo watoto wengi especially teenagers tunakuwa most of the times unatumia simu, then mzazi wako anakuambia acha, ila hausikii. Ningependa kukwambia kijana mtoto mwenzangu kwamba simu and everything sio kitu ambacho kinachokufanya usimheshimu mzazi wako. Mheshimu mzazi wako na uwafanye marafiki zako kitu kingine kabisa. Usiwe unawaridhisha marafiki zako huku unawadisrespect wazazi wako. Tunavyoelekezwa kwenye Biblia na mafundisho mengine ni vyema na ni mazuri. Kwa hiyo wazazi ni kila kitu katika maisha yetu. Unafikiri mzazi wako akikulaani utafanya nini? Na huyo ndo mzazi wako aliyokuleta kwenye hii dunia. Hakuna mtu mwingine yoyote atakusaidia. Hapo atakuona wewe ni mzuri, ni rafiki mwema, mnacheza pamoja, ila ukishaondolewa kwa wazazi wako unafikiri atakujali tena? Hawezi kukujali kwa sababu na yeye pia na wazazi wake. Kwa hiyo hiyo ni njia moja ya kukutoa kwenye mstari mzuri. Kwa ningependa kuwashauri kwamba msisikilize marafiki, sikilizeni wazazi wenu. Usimpe rafiki yako furaha huku unajua nyumbani kwenu unampa mama yako na babako huzuni. Kwa waheshimuni wazazi wenu, tengeni muda na wazazi wenu, tengeni muda kucheza na marafiki zako, na utapata maisha marefu yenye mafanikio. Asanteni.